Kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani ni kwamba uhitaji wa damu wa nchi ni 1% ya idadi ya watu katika nchi hiyo. Na ukiangalia sensa iliyopita Tanzania tuko takriban watu milioni 50. Kwa kama ni tukifuata takwimu za Shirika la Afya Duniani, maana tunahitaji kukusanya chupa 500,000 kwa mwaka. Lakini mpaka sasa hivi tuko kwenye takriban chupa 300,000. Kwa hiyo tuko hatujafika 100%, lakini tuko zaidi ya 50%. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na jamii. Tumeona kila siku zinavyozidi kwenda jamii imeendelea kupata mwamko, na tunaamini iko siku 100% itafika ya upatikanaji wa damu Tanzania, kama jamii itaendelea kuhamasika kama ambavyo JAI na wenyewe wamehamasika leo na wanashiriki katika zoezi hili. Leo tunatarajia kukusanya chupa takriban 500 kwa sababu tuna watu zaidi ya 1000 hapa. Kwa hiyo tunatarajia kama watakidhi vigezo basi 500 tutakosa. Ili mtu achangie damu anahitaji kuwa na sifa chache. La kwanza, leo awe ameamka akiwa na afya njema, asiwe katika tiba yoyote, asiwe na historia ya ugonjwa wa moyo, sukari, kifafa, athma, lakini pia asiwe na mienendo hatarishi ambayo inaweza ikapelekea damu yake isiwe salama. Lakini hao ni machache. Kama mtu hajachangia damu, anapita kwa mshauri nasaha, anamuuliza maswali ya hali yake ya kiafya na mwenendo wake wa maisha kwa ujumla. Kwa mshauri nasaha akijiridhisha kwamba huyu mtu ana sifa ya kuchangia damu, basi anaruhusiwa kuchangia damu. Sasa hapa nalo pia ataangalia wingi wake wa damu. Je, damu inatosha kutoa? Damu ikitosheleza kutoa na ana zile sifa zinazohitajika zote, basi anashiriki kuchangia damu.
Qur'an tukufu imeagiza katika sura ya 5 aya nambari 32 imesema, hakika mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja ni sawa na ameokoa maisha ya watu wote, na mwenye kutoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyetoa roho ya watu wote. Tumeona hatuna budi ila kufika hapa na kufanya mengi ambayo tunakusudia leo kuyafanya, kama kutoa damu, kusafisha mazingira ya hospitali ndani na nje, wagonjwa ambao hawana ndugu na hawana jamaa kuingia humu ndani, mwanaume atakogeshwa na mwanamume mwenzake au kusafishwa na mwanamke atasafishwa na mwanamke mwenzake. Lakini tumekuja na maji zaidi ya chupa 3,000, maziwa zaidi ya pakti 3,000 na juisi zaidi ya pakti 3,000 na keki na biskuti, ili mradi kuwafariji ndugu zetu hawa, kwa sababu hivi ndivyo dini ilivyotuagiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza. Tuna watu kama 2,000 kama mnavyojionea, mpaka tuna wanafunzi ambao washafikia umri ule wa kuweza kutoa damu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini pia lingine ambalo limetusukuma ni kiongozi mkuu wa nchi yetu. Waarabu wana msemo wanasema, kivuli hakiwezi kunyooka ikiwa mti umepinda. Nchi imenyooka kwa sababu rais wetu naye amesimama kisawasawa. Kwa hiyo kasi yake ya kufanya kazi tumeona sisi hatupaswi kurudi nyuma, nasi tumuige walau kwa kufanya kazi na kusaidiana kwa namna moja ama nyingine.
Tabia ya Kiislamu ni pamoja na kuhudumia wagonjwa, kutoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa. Kwa hiyo nawapongeza kwa imani hiyo, lakini zaidi kwa kuweza kuishi na kutembea katika imani na misingi yao ya dini ya Kiislamu na kuweza kuwahudumia wale wanaohitaji ambao tumeona hapa leo hii wako katika hospitali ya Temeke. Na tumeelezwa sio mara ya kwanza, wamekuwa wakifanya hivyo mwaka hadi mwaka na naamini wataendelea kufanya hivyo. Lakini nitoe rai zaidi pia kwa taasisi nyingine za kidini pamoja na watu mmoja mmoja, basi wasisite kuweza kuchangia damu, wasisite kuendelea kutoa huduma za usafi katika mahospitali yetu, lakini tatu pia kuendelea kutoa bidhaa mbalimbali, kwa sababu wako wagonjwa wengine unakuta hawana ndugu kabisa. Ametoka mikoani, amefika hapa, amepata changamoto ya maradhi, hana wa kumhudumia. Kwa tunapowahudumia kwa maji, kwa juisi, kwa chakula, kwa shuka moja moja, nguo kidogo, kanga na mahitaji mengine, basi kwa hakika tunakuwa tumetoa sadaka, sadaka iliyo bora.